Kipindi hiki nikiwa msaidizi na mshauri wa Mheshimiwa Rais, kwa kushirikiana na wenzangu nimefanya kazi ya kuandaa mapendekezo ya kina juu ya namna ya kuimarisha serikali ya umoja wa kitaifa na kuyawasilisha kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kwa kuanza mchakato wa utekelezaji. Waraka wa mapendekezo ya namna ya kuimarisha serikali ya umoja wa kitaifa umejikita katika maeneo mengi. Miongoni mwa maeneo muhimu ni pamoja na kurejesha imani ya kuaminiana, kwa sababu hili ndio lilikuwa jambo muhimu katika kujenga maridhiano. Mfike pahala mjenge kuaminiana, yani trust and confidence building. La pili ni kujenga utangamano wa kijamii, yani national cohesion, ambao utakuwa endelevu. Usiwe leo upo, kesho umeingia mawinguni. Tatu, kuleta utengamano wa kisiasa na uhuru na ustaarabu katika kuendesha siasa. Na nne, kupitia na kujenga upya mfumo wetu wa uchaguzi. Na tano ni kuanzishwa kwa tume ya kusimamia utekelezaji wa maridhiano, ambayo ndio itakuwa na kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba yale yaliyopendekezwa na mengine yatakayoibuliwa ya kujenga maridhiano, amani na utulivu endelevu Zanzibar yanafikiwa. Kunahitajika kuwa na chombo au taasisi mahususi ambayo itakuwa na kazi hiyo. F ni namna ya kuimarisha mfumo wetu wa watu kushiriki katika kuendesha nchi yao kwa kupitia mfumo wetu wa serikali za mitaa. Kama tulivyosema kwamba katika katiba yetu kuna namna mbili za watu kushiriki katika kuendesha nchi yao. Namna moja ni ya uwakilishi, yani representative democracy, na moja ni direct participation, ambayo tunasema kwamba mfumo wa serikali za mitaa unakaribia zaidi hiyo ya ushiriki wa moja kwa moja. G ni uendeshaji wa serikali kuu, wakala na mashirika yake kwa kuzingatia gharama za uendeshaji wa serikali, ukubwa wake, ili kukuza ufanisi na matumizi bora ya rasilimali za umma. H, mapendekezo juu ya namna ya kuimarisha mfumo wa vyombo vya kutoa haki kama vile mahakama, mfumo wa sheria za kiutawala yani administrative justice na kadhalika. I ni mapendekezo juu ya mfumo wa kitaasisi wa kusimamia na kuendeleza mfumo wa maridhiano kitaifa endelevu. Haya ni baadhi tu ya mambo ya msingi ambayo yamependekezwa katika waraka huu. Hivyo ni matumaini yangu binafsi na ni matumaini ya chama chetu cha ACT Wazalendo kwa baada ya mwaka mmoja kupita sasa, sisi tulioko katika serikali tutajikita katika kuangalia yepi katika haya yatatekelezeka na vipi ili kujenga imani kwa wananchi wetu.